Sana leo wanataka tu kusikiliza. Umenielewa eh? Muulize mwenzako, wewe uko sawa hapo? Sawa sawa. Nani amenielewa? Aliyenielewa punga mikono miwili hewani. Kama umenielewa punga mikono miwili hewani. Sawa sawa. So that was my family. Kuna ubaya? Sasa kwenye kuchonganisha chonganisha, mwingine jana kasambaza kabango, jamani, GWAJIMA kajiuzuru bunge. Mlikaona kabango kale ka uongo, ka wale wachonganishi chonganishi, haina uhusiano. Uhusiano haupo. Uhusiano ni kwamba mimi ni aina ya mtu ambaye nikisema hivi leo nitasema hivyo kesho, kesho kutwa, wiki ijayo. Ninyi ambaye mnabadilika badilika, na nyinyi mmebarikiwa kwa aina yenu. Mimi sina uwezo huo. I don't have dynamics of variation that I say A today just to say B tomorrow. It is my own way. When I say A today, it has to be A tomorrow, A next week, A 10. That is how I am. Niko hivyo na mimi. Na nyinyi mmebarikiwa na Bwana kwamba mimi nilikuwa naongea kuhusu uviko 19, unakubali sawa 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 sawa. Hapo baadaye unasema hakuna hiyo. Na wewe umebarikiwa kwa aina yako. Sawa sawa jamani. Kama mmenielewa basi nipige hatua. Nataka nipige hatua sasa. Wale ambao hatuchanjwi tufanyeje? Wale ambao sasa tunasema sisi kwa kweli kuchanjwa mtuache, tufanyeje? Sasa jamani, si kama nimeeleweka ndugu zangu. Sasa naongea na watu wote sasa ambao kwa bahati mbaya nitaongea tu kwenye point form, alafu nitaishia hapo. Sitaongea sana, nimeweka mambo ya msingi tayari. Nitaongea kwenye format form, kwenye point form kidogo kidogo tu, labda dakika 10 tu nitakuwa nimeshamaliza. Ndugu zangu, ni muhimu kujua jambo lolote linapimwa na wakati. Mungu na wakati ni hakimu wasiopendelea. Yale ninayoyadai mimi leo na yale unayoyadai wewe, kama yataendelea kuwepo hivyo hivyo kama unavyodai miaka ijayo, ulikuwa sahihi. Kwa hiyo mambo huwa yanapimwa na Mungu na wakati. Kwa hiyo haya mambo yangu yapimwe na Mungu na wakati, kwamba nilikuwa sahihi au siko sahihi, lakini mimi nilishaona. Unajua, sasa baada ya kusema kwamba mimi kwa kweli sitachanjwa, sasa nitafanyaje? Kwa sababu sio kwamba corona haipo, ipo. Lakini sisi tulipata method, tulipata mbinu ambayo hakuna hata mtu mmoja, hata mtoto, hata mwenye miaka sema. Mzee GWAJIMA yuko pale. Mzee GWAJIMA simama, sema mzee wangu bwana, simama babangu. Mzee GWAJIMA yule pale, simama mzee wangu. Yule pale. Yule pale. Punga mkono mzee GWAJIMA, samahani mzee, yule pale. Anaingia mwaka wa 87, tangu corona ya kwanza yuko kwenye kiti kile kile. Na mimi nikienda nyumbani kwake siku nyingine namwambia, mzee bwana leo kifua kama kimebana hivi. Ananiambia, rahisi sana hiyo. Namwambia nini? Ananiambia nenda katafute miti ya maembe ile mwembe, kata lile gamba lile, alafu chemsha, alafu koroma mara tatu utakuwa sawa. Au chukua tangawizi. Nakuwa namsikiliza. Unanielewa eh? Yaani kwamba ipo, lakini kwa namna wa Tanzania, unajua, sikiza niseme kitu, najizuia lakini siwezi. Unanielewa? Siwezi. Mgisa sijui mtanisaidiaje. Yaani ndani yangu kuna mtambo, nikitaka kujizuia unaamka ule mtambo, unanikamata, unasema wewe sio wa hapa, wewe ni mtu wa mbinguni. Unaamka.
Na unaamka kwa nguvu nyingi. Something raises in me that says no. You don't compromise what is right to please the people. You don't do that. Haujadili yale yenyewe ili watu wafurahi. Haiendagi hivyo. Sasa kwa hiyo unakuwa unajaribu, unashikilia kidogo, unashikilia namna hiyo. Lakini mimi nikisema kitu ndivyo kiko hivyo, na ndio niko hivyo kwa habari ya nchi. Sasa kidogo, kuna wakati mwingine huwezi kueleweka ukisimamia kweli, lakini mimi sijaja hapa kueleweka. Nimekuja ili nikwambie ambacho kinaweza kukupata. Na hebu sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo sasa. Sasa siwezi kujizuia tena. Sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo. Listen. Sikiliza tena. Sikiliza, sikiliza. Dunia, unapoona matukio ya kidunia yanalenga kuibua kitu. Matukio yote ya kidunia unayoona yanatokea duniani yanalenga kuibua kitu. Nikupe mfano. Vita ya kwanza ya dunia.